Watoto wa Loba.
Nipo katika njia ya utakaso.
Njia ya uzima,
Nipo katika njia, njia ya utakaso.
njia ya kweli,
Ninatakaswa, ninasafishwa na neno lake Loba. Ninatakaswa, ninasafishwa na neno lake Loba. Nipo katika njia, njia ya utakaso.
njia ya uzima.
Nipo katika njia, njia ya utakaso. Ninatakaswa, ninasafishwa na neno lake Loba.
We, tunaanzishwa na neno lake Loba pekee.
Mimi ninatakaswa, ninasafishwa na neno lake Loba. Ya. Asante Loba. Wapi watoto wa Loba mkicheza kwa furaha?
Mtoto wa Loba.
Ndani ya neno la Loba
Kwa jina anaitwa Ferdinandi, ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zula 100. Tuko hapa kwa lengo la kueneza neno. Niko na kaka zangu ambao pia nao watajitambulisha majina yao. Karibu kaka Benigino.
Kwa majina naitwa Benigino Boniface. Ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili. Tuko hapa Mwanza tukieneza neno kwa njia ya vipeperushi na kadhalika.
Majina yangu naitwa Deus Petro, ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100. Nipo na kaka zangu kwa lengo la kueneza neno. Tuko Mwanza, Tanzania. Asante.
Kwa majina naitwa Lameck Francis, ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili. Niko hapa na ndugu zangu kama mnavyowaona kwa minajili ya kueneza neno. Tuko hapa Mwanza, Tanzania. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Nkanda Ndasa, mwanafunzi wa mzaliwa wa pili. Tuko hapa kwa ajili ya kueneza neno. Asanteni sana.
Majina yangu Boaz Paulo toka Mwanza, niko na kaka zangu. Siku ya leo tumepata neema kwa ajili ya kueneza neno linalofundishwa na mzaliwa wa pili kanda ya Ziwa Mwanza. Karibuni wasikilizaji na watazamaji wetu.
kuna amani na upendo. Ndani ya neno la Loba kuna furaha na kicheko. Ndani ya neno la Loba kuna haki ya kweli. Jamani raha, jamani furaha, jamani amani, jamani kicheko.
Kwa maana tunaweza kusema kama ni Adamu. Kuna maswali kwanza mawili hata ndani ya wale wao weupe. Mimi huwa napenda kuuliza maswali. Mtu wa kwanza ni Adamu na Hawa. Kama Adamu na Hawa walizaa watoto wawili, Biblia imeeleza, ambaye ni Kaini na Abeli. Huyo mmoja alimuua ndugu yake. Alipomuua duniani walibaki watatu. Kama walibaki watatu, huyu mmoja alitoka nchi ile akaenda nchi ya mbali, akaenda kumjua mke. Kama alienda kumjua mke, alienda kumjua mtoto wa nani? Na huku duniani walikuwa ni watatu. Hayo maswali yote huwa anatakiwa kufanyaje? Kujibiwa, lakini hayana majibu.
Jamani ni raha, jamani furaha, jamani amani, jamani kicheko. Nina raha, nina amani, nina furaha, nina kicheko. Nina raha, nina amani, nina furaha, nina kicheko. Ya.
Zolula 100.
Hiyo tuna vipeperushi. Ikiwa utapenda kulingana na hiari yako, hivi vipeperushi vyetu vina channel ya YouTube ambayo inapata mafundisho yote ambao ukitaka pia na wewe kujifunza kutokana na yale, unaweza ukasikiliza ukaamua wewe hiari yako, aidha ubaki katika hiyo dini uendelee, lakini kusikiliza si vibaya, maana hata Biblia imeandika usikatae kila unabii bali chunguzeni. Kwa hiyo unaweza ukachunguza pia, ukiona inakufaa una sawa, elewa Kiingereza pia kuna channel hii hapa, ukiwa unaelewa Kifaransa kuna channel hii hapa.
Lakini sisi tunajikita zaidi katika Kiswahili maana ndio
Moja, mwalimu pekee. Zolula San.
Ni muujiza wa ajabu kulijua neno lake Robatete maishani mwangu mimi.
We
Sasa hilo swali hujawahi kufikiria hata kidogo kwamba kwa nini kuna tofauti, wale ni weupe sana, alafu sisi weusi tunatamani tufanane na wao, ndio maana tunatumia
Hapana, yani kwangu mimi, yani sema kweli, kwanza najikubali.
sawa.
Yani siwezi kutumia eti kwamba niwe mweupe. Sio kwamba kama mweupe ndo nakuwa mzuri.
Na ndio hapo sisi tutamani kujua tofauti kwamba hivi tofauti zao ni nini, hatimaye sisi weusi tunatamani tufanane na weupe.
Kwangu mimi sijawahi kutamani
Hii Biblia sio kama iko fikiria sana, ina mkanganyiko, hata yenyewe ina mkanganyiko.
Kwa hiyo Biblia sasa ikiwa ina mkanganyiko,
Na ndio maana Yesu ndani ya Biblia pameandikwa kutakuwa kule nchi ya ahadi kuna mito ya asali na maziwa. Ila kwa kuwa hawawezi kutengeneza ile mito ya asali na maziwa, hawakuweka ushahidi. Ila mzungu anaenda na ushahidi. Kaburi la Yesu lilitengenezwa, ipo kaburi la Yesu. Kwa maana kaburi unaweza kutengeneza, mito ya asali unaitengeneza wapi?
Ni neema ya ajabu kuwa na mgeni wa ajabu nyakati hizi.
uumbaji wote unashangaa mgeni wa ajabu.
Saula mia moja mwalimu pekee. Familia
Napatikana wapi? Hapa labda kuna makusanyiko kwamba huwa mnakusanyikana sehemu fulani au yani ni nyinyi tu mnapita, yani mnaeneza yani ukweli ukweli ukweli, au huwa kuna sehemu ambapo siku labda ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu huwa mnakutana?
Ni swali zuri. Sisi kwa mujibu wa leo tumepita kwa sababu ya kushare na ndugu hivi, lakini mafundisho huwa yanatolewa katika channel ya YouTube kama nilivyokuambia hapo. Huwa kuna siku ambao sisi tuna yani kwamba tunaungana kwa lengo la kujifunza, sio kuabudu.
Yani kwangu mimi, sema kweli, yani kwanza nishajaribu, kuna vitu baadhi nishajaribu, mfano kubandika hivi, wallahi yani siku nzima nilishinda nalia chozi.
Wakati umebandika kwa hiari yako.
Yani mimi yani niseme yani mwili wangu mimi vitu kama hivyo, yani niseme ni allergy, yani kwangu mimi yani.
Niko kwa ajili ya kuabudu, ila kujifunza huwa tunakusanyika kwa lengo la kuna nandi katika hayo mafundisho utakao una nandi unaangalia kuna nandi kuna password ya nandi ya link ya kuingilia Zoom ambao pia tunaungana. Unaweza ukatumia simu yako huko nyumbani, huko kazini, ukaingia kwa njia ya Zoom. Kwa sisi kwetu huku Tanzania, kwa waga tunafanya mara nyingi kutokana na huu kweli bana umetukuta tayari kuna staarabu ambao pia tumeshaingia sasa hivi sisi tunaujua. Kwa watu wengi unakuta Jumapili, siku za weekend hizi ndio hata kutokana na kazi wanazozifanya wanakuwa. Kwa sisi kwa Tanzania huwa tunaingia saa 5 Jumapili kwenye Zoom ndio tunaingia pale.
Mwanza.
Kwa mwa
ni neema ya ajabu kuwa na mgeni wa ajabu nyakati hizi.
Uumbaji wote unashangaa mgeni wa ajabu.
Saula mia moja mwalimu pekee. Familia.
Hapo kwa mfano kwenye uumbaji tunaambiwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alikuwa anakaa wapi? Swali ligumu hilo. Kabla ya kuumba mbingu na nchi, ili sasa hivi tunasema Mungu yuko mbinguni. Akamtengeneza watu wawili, aliumba watu wawili mwanzo kabisa. Nataka ni mtu mwanamke na mtu mwanaume.
Aliumba na mwanaume, na kuna sehemu Mungu ameumba mwanaume.
Baadaye sikiliza, na baadaye sasa yule mtu mwanamke aliyeumbwa kipindi kile alishindwa kukaa na Adamu kwa sababu yule alikuwa ni mfumo mwingine. Mungu akamlaza Adamu, elewa vizuri, akamlaza Adamu, akatohoa kwenye ubavu wake mtu wa kufanana naye kutoka kwenye nyama yake mbavu. Au hamna sehemu imeandikwa hivyo? Adamu alipewa usingizi mzito, ndio mwanamke Hawa akatokea, kwa mujibu wa maandiko hiyo hiyo, au sio hivyo? Adamu akalala. Baada ya kulala, Akampata usingizi mzito, akatolewa binadamu mwingine, nyama katika nyama yake, mifupa katika mifupa yake, wa kufanana naye ndo akaishi naye. Ndio maana leo tunasema mtu ameenda kuoa, amepata mtu wa kufanyaje? Lakini yule wa mwanzo aliyeumbwa na Mungu, mwanamke na mwanamume, ukimtafuta yule mwanamke aliyeumbwa na Mungu kipindi sawa na Adamu, yuko wapi? Biblia ikakata hapo hapo, haikutupa tena taarifa nyingine.
Tuna kadi kidogo ambazo pia zina maelezo, unaweza ukaingia channel za YouTube ukafuatilia mafundisho hapo na maswali mengi, kwa sababu hata sasa hivi tukisema tuvizungumzie vyote hapa hata muda pia hautoshi.
Lakini pia nyongeza,
Nikasema maneno hayo ili mpate kuelewa. Kwa kuelewa zaidi tutaongelea swala la muda, kwa sababu tuko na tour ya kutembelea watu mbalimbali. Kuna vipeperushi ambavyo tunavyo ambavyo unaweza ukaingia, kuna mafundisho ya kutosha kuhusiana na hayo majibu, ukasikiliza.
Pia mimi mwenyewe nimejua mengi, nimejua kidogo, sio mengi.
umepata ufunguo wa kujua mengi.
Nilikuwa sijui kama mtu wa kwanza alikuwa mweusi.
Ndio hivyo sasa, anza kujitambua, kujikubali kwamba wewe ni zaidi.
Kwa hiyo nimejua pia, nisingejua. Kwa asanteni pia.
Pengine ungejua ungechelewa kwa hiyo.
Mengi utafahamu kupitia Life Channel. Yapo mengi sana.
Asante pia.
Ya kweli kulingana na neno lako niko nayo ya.
Nimepata familia ya kweli, familia yenye haki.
Asante Baba. Jamani raha, jamani furaha, jamani amani, jamani kicheko, jamani ni raha, jamani furaha, jamani amani, jamani kicheko, nina raha,